Oya, ni Kesta Astapa na tuko nditni na GenjeTV. Manze, leo niko na Youthman hapa Genje, nataka tupeleke na Riang, tutuambie Riang leo ni gani? Ye mzing.
Kweli Mzing kabisa.
Ye Riang. Ehe.
Kesta nashukuru jo.
Kabisa kabisa.
Ni Jamrasa hapa jo, Mbogi Genje they had fun representing siku zote.
Okay manze, Riang pisa manze, ni shughuli gani leo imetuleta hapa mzing?
Bana jo, na give thanks bana, shughuli imetuleta hapa jo. Tumekuja kuchukua senke boxer BM 150 hapa jo. Niletwa hapa jo Mbogi Genje jo. Wamenichukulia senke hapa jo, nashukuru bana, I give thanks.
Kweli kweli manze, imekuwaje manze mpaka Mbogi Genje amekushikia nduthi buda na si ma politician ama nini, ni wasanii tu wa kawaida.
Bana jo, ijakuwa rahisi bado Kesta. Ijakuwa rahisi. Tulianzia chini jo, lakini kulingana vile wana move bana, pia mazao inatokea. Hawezi tusahau jo, sisi kama youth wa Mbogi Genje bana jo.
Wanatokea
Kila mtu inafika muda wake, hawezi saidia wote, lakini wanaonyesha at least kuna effort, unaona? Sasa hivyo ndo kumekuwa.
kweli. Kweli kweli. Yaani unaona wame decide to give back to the society.
Bana jo, give back to the society jo, wenyewe mimi. Ani mabro yangu jo. Tumetoka Guadha jo, kutoka Kimbokta, nawezi sahau, unaona? Sasa wana give back thanks, unaona? Na sisi pia tuna give thanks jo kwa vile wamefaa. Juu haijakuwa rahisi.
Wamefanya. Kweli kweli manze. Hiyo shughuli tumeona inakuwa fiti manze, wamekushikia hapa Boxer 150. Wanataka kupiga shughuli yako ya kila dealer manze upate kaunga, si ndio?
BM. Bana, hustle jo. Wanaona pia wana hustle, pia wanaona Mbogi pia hustle. Hatuwezi kaa tu hivi, unaona? Sasa jo wameona hapo pia napata income kwangu na pia nashukuru sana jo.
No, kweli kweli. Sasa manze venye wamekushikia hivyo pia unaona pia utamsha mwingine venye wamsha mwingine hivyo.
Bana jo, ni kisma tukibarikiwa bariki mtu mwingine, unaona? Bana jo.
Kweli kweli manze.
Hivyo ndio iko.
Manze, sasa unaweza ambiaje Mbogi Genje na Mayuto kwa hapo nje?
Mbogi Genje jo. Na give thanks sana jo kwa kila kitu imekuwa. Na jo, na mimi jo unaniangalia. Jua si mimi wa kwanza, tuko wengi tena saa. Watakupata na hata kusaidia vile mimi wamenisaidia, lakini watakusaidia kwa different way. Na una appreciate tu jamaa, unaona? Wao pia wametoka mbali, unaona?
Kweli.
Na project kama yenye wamefanya jo si rahisi, unaona? Na singedhania, lakini yenye mimi na give thanks. Na ule mwingine jo, we jua timu yako inafika bana jamaa. Moral moral kabisa.
Kweli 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 kweli. Safi manze. Smart team.
Yeah man.
Riang.
Semaje Kista?
Tifi tifi.
Mko tifi?
Kabisa man.
Naona GenjeTV mnatu represent hapo kabisa.
Kabisa kabisa.
Ngumi mbwegze, large up every time.
Yeah. Aha.
Saa leo jo tumekuwa mashughuli hapa na mayutman wangu. Kuna venye nilikuwa nimeanzisha ka program ya mavijana wenye wako tu hapo mtaa. Watu pia wana mamboka unapata. Tunaenda tukitafuta masenke, tunabai masenke. Alafu tunajua vile tunawasaidia nazo hata kwa nakanja na monthly ma installment sio design. So tunakam tunakusaidia labda na ganji, wewe unachukua senke na loan, alafu unajua vile utailipa na monthly installment.
Oh, kweli kweli manze.
Oh, senke ni nduthi by the way, kama hujui senke ni nini, tunakusaidia unachukua nduthi, yani unachukua na loan, alafu unajua vile utailipa na installment.
Manze, chekieni rada safi manze kutoa mayouth man kwa Dimanga. Kila mtu afanye kazi yake.
Si unajua si wote hatuwezi kuwa wasanii, si wote si tuko na talanta. Na pia ukiweza tu mahali unaweza, unafaa kupeana mkono unapata. Mi nimeona hiyo ni njia rahisi ya kuwasaidia. Hao wenyewe watajua vile watajisaidia hapo mbele unapata.
Hapo Manze hata hiyo naona hiyo yangu umekaa nayo manze, hata mapoli, yani wewe ni msanii tu wa kawaida lakini unafanya vitu big, mtu anadhani wewe ni politician lakini unafanya vitu za politician na wewe ni msanii manze, rada ni gani?
Okay, sisi sasa si kama MG, sisi mapolitician. Sidhani kama kuna mtu Mbogi Genje ana aspire kuwa politician, lakini kusaidia ni out of goodwill.
Kwa politician.
Si lazima tu kuwe politician ama ati kuna kitu una aspire. Lazima tu usaidie tu community wale watu wanakusurround hapo karibu na wewe.
Ni kweli kweli. Yes, wazi wazi manze. Tubongea hapa na mzingi. Ye ye.
Au ni Jamrasa hapa, Mbogi Genje fan they hard. Wegzi.
Kweli manze, unaweza tupeleka na rada manze, shughuli imekuwa ni aje?
Jo jamaa, shughuli imetuleta hapa jo. Mimi give thanks kitu ya kwanza jo, Mbogi Genje jo. Haijakuwa rahisi jo. Na imefika mwisho sasa hapa, ndio nduthi imekam jo jamaa. Ni shughuli si mimi peke yangu ati napigiwa.
Ni mayouth wengi jo, kuokolea mayouth. Na ni kitu fiti sana jo. Na si mahustler, si pia natuokolea. Juu sikuwa nategemea, but ndio imekam. Si ati ni watu wabigi sana ama nini, but wao pia wanatumotivate sisi kama youth. Na give thanks kabisa jo.
Yeah, kweli kweli manze. Kama wewe manze sasa kama usha mwisho hivi hiyo design, wewe pia najua utainua youth mwenzako.
Jo kabisa jo jamaa. Jo hao pia kuna enzi pia walikuwa pale niko, lakini hao pia walipata get start na mimi pia ndio nimepa. Sasa mimi pia jo pale nimefikia, the more jo inazaa the more pia mwingine pia anafurahia, unaona?
Anafurahia kweli kweli. Manze ungependa kuanzia kuambia je mafans hapo nje, Mbogi Genje pia shukran hapo unawaambia.
Jo, mimi na give thanks kitu ya kwanza kwa Mbogi Genje jo, mimi nawatambua, si ati nini. Na ni mayouth jo, mimi nimesimama nao kwanza kitambo, lakini kwa najua tu ni wa true na hawezi niangusha, unaona? Na mimi sikuwa hapo ati juu ya nini, but mimi hao wamejikumbusha, unaona? Wameona tunaweza msaidia hii pande na bado ni hustle, unaona? Si ati nimekuja kuambia Mbogi ati nataka senke. Lakini wamefanya out of their will, unaona? Na pia hiyo ni kunimotivate kama fan, unaona? Si rahisi, si kila mtu anaweza fanya hivyo by the way, unaona?
Kweli kweli kweli.
But I give thanks kabisa. Sasa wewe tuko hapo nje jamaa. Moral tu wewe siku yako inafika jo.
Wazi wazi.
Ndio hiyo.
Manze Smady Tings.
Yeah.
Manze kuna form nyingine hapa pia na bado unajua mko na mambo kama kuna project ziko mingi, kuna sijui CNI C inaitwa hii project umetoa mpya inaitwa aha.
Kuna CNI, Creative and Innovative Ideas. Hiyo pia na vitu kaa hizi tu ni link tu moja yani. Unaweza cheza pia na CNI hapo. Unaweza cheza na CNI ukipata ile 100K ufanye vitu kaa hizi, uchukue hata nduthi kama wewe ni mtu huna job, unapata. Na kucheza tu ni 30, unapata. So kitu kaa CNI pia ni kama ka program tu tumeianzisha isaidie pia mavijana, unapata.
Kweli kweli.
Daily at least mtu akishinda hiyo so aende hata afungue bizi yake pale mtaa, unaona? Yeye anaweza jiadisia, anaweza support familia yake. Juu unapata mavijana huku nje mtu ako na labda hata familia, yeye mwenyewe kwanza hawezi jisimamia, unapata. Sasa hata kwa family jo nitakuwa noma, unaona?
Kweli kweli.
Sasa tukifanya program kaa hizi si wenyewe tunasaidiana, pia si tunajisaidia juu ama vijana pia si hata wakipata tutatatupa.
Kabisa.
Wataendelea kupass on tu hiyo message, watasaidia pia watu wengi.
Ndio hiyo.
Kweli kweli. Sasa hiyo si mtu anaingiaje kwa hiyo nini ya CNI?
CNI ni rahisi, unatuma idea yako kwa namba ya 0728999444. Alafu unapata tu chance ya kushinda hiyo 100K.
Na kweli kweli. Wazi wazi manze. Tumebambika manze, tumemwok. Rada ni safi manze, Mbogi bado ni Genje.
Kabisa. Jo.
Muendelee hivyo hivyo manze kuinua pia mayouth mwana huko mtaani. Show itakuwa kali zaidi.
Hiyo. Kabisa. Na
Kabisa jo.
Ye manze, kweli
give thanks jo
Nashukuru jo.
kweli.
Hola.
Ye wola.
kabisa jo. Ra.
Genje.
Aire jo.
Big up Genje TV. Wana we.
Ye kabisa manze.
So we go on. Yeah, man.
Yeah.